Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Tunawaomba ndugu zetu wanaotusikiliza katika YouTube yetu hii Bilal Online TV wasiache kulike, kucomment, kusubscribe na vile vile wasiache kushare kwa watu wengine. Ama ba'du. Ndugu zetu, leo tumeona kama kawaida yetu tunaosema kwamba Bilal Online TV itazungumza kwa maana njema, maana ya kutengeneza katika nyanja zote, kidini, kisiasa, kimichezo na mambo mengine tunakuwa tunazungumza. Lakini makusudio ya kuzungumza, tunazungumza katika njia ambayo tunataka ipatikane islahi katika mambo, ipatikane watu wajielewe, watu wajifahamu. Sasa leo inavyoonyesha tunazungumzia juu ya mechi hii iliyotokea baina ya Biashara na Tabora United. Tabora United. Biashara hii ni timu ambayo tunajua kwamba ni timu ya Mara au ni huko, na vile vile Tabora United ni timu ya Tabora. Hawa watu wa Mara na wa Tabora wote ni kitu kimoja, ni kitu kimoja, hawana tofauti. Hawa wote ni ndugu, ni watu wa nchi moja, wote wa Afrika, wote ni wazalendo, wote ni wazalendo. Na kwa bahati mbaya, pamoja na yote hayo, lakini inaonekana kwamba kumbe bado Tabora iko, bado Tanzania iko katika ujinga juu ya mambo ya michezo. Wala haifahamiki, watu hawafahamu kwa nini michezo, kwa nini watu wafanye michezo, kwa nini watu wajiunge na michezo, hawafahamu. Lau kama wangekuwa wanajua makusudio ya michezo, basi hayangetokea haya yaliyotokea baina ya Mara na Tabora. Kama tunavyojua, Mara imetokea vurugu kubwa, watu wakapigana, wakaumizana, na basi ni msaada wa Mungu, lakini pengine wangeweza hata kuuana. Na baada ya kutokea hayo kule Mara, na Wamara nao walipokuja Tabora wakafanyiwa zaidi kuliko walivyofanyiwa wale. Sasa sio makusudio ya michezo, sio makusudio ya michezo. Na hii inaonyesha kwamba watu ni wajinga katika mambo ya mpira, mambo ya michezo. Michezo, makusudio ya michezo kwanza ni kuwafanya watu wawe na mapenzi ya pamoja. Makusudio ya michezo ni kuwafanya watu wawe marafiki. Makusudio ya michezo ni kuwafanya watu wawe wazalendo katika nchi yao, wajuane. Watu wa Mara wajuane na Tabora, watu wa Tabora wajuane na Dar es Salaam. Sasa wanapojuana watu katika misingi hiyo, kunajengeka kitu, yani ule uzalendo unazidi kuwa na nguvu. Kwa hivyo ndio makusudio. Lakini makusudio vile vile ya michezo ni kumfanya ule mwana michezo au yule ambaye anayecheza ni kuwafanya kuwapa moyo ule wa subira. Michezo kazi yake kumfanya mtu awe na moyo wa subira, awe anaweza kusubiria, kumtrain, kumbadilisha kutoka na moyo wa pupa na moyo wa hasira. Basi michezo makusudi yake, mtu mwenye moyo wa hasira, mtu mwenye moyo wa pupa, ni kumfanya awe na moyo ambao si wa hasira, moyo wa kirafiki. Ajue kwamba hii ni michezo, asiweze kumwaga damu ya mwenzake, wala asiwe tayari yani kumwaga damu yake. Kwa hivyo sasa inavyoonyesha sisi wa Tanzania bado tungali wajinga, tungali wajinga. Na sio kwamba wale washabiki tu, hata wale viongozi mara nyingine inaonekana nao vile vile hawajui makusudio. Makusudio yale ya kwamba tuwe wamoja, tuwe marafiki katika nchi yetu, sio nchi yetu tu, hata na wenzetu huku. Ndio maana tunacheza. Wewe tazama katika mchezo tunajifunza mchezo wa ngumi. Kabla hawajapigana hawa wapiganaji wa ngumi, kila mmoja anamponda mwenziwe, kila mmoja anamponda mwenziwe, nitakupiga we mtoto mdogo tu, we hivi tu, huna unaloliweza. Maneno yanakuwa makali wakati mwingine mpaka unahisi kwamba maneno haya pengine yamo ndani ya moyo ya hawa wapiganaji, lakini kumbe haya maneno hayamo ndani ya moyo, bali wanazungumza kimichezo tu, na wao wenyewe wanajua. Ndio maana utaona wanapopambana kwenye ulingo, halafu ikatokea mmoja naye akapigwa, lakini yule aliyepigwa na yule aliyopiga wote baada ya filimbi ya mwisho wanakumbatiana. Yule aliyepigwa anamsifu aliyempiga, na yule aliyopiga naye anasema kwamba leo nimepigana katika, yani wanakuwa hauvunjiki ule urafiki wao kwa sababu eti wamepigana, basi sasa hawa maadui. Lakini sasa kwa sisi Tanzania inaonyesha Inaonyesha yani hii michezo sasa ni kitu ambacho hatujakielewa makusudio yake. Kwa hivyo tunawaeleza michezo inatakiwa uvumilivu. Moja katika faida ya michezo ni kumfanya yule anayeipenda au anayeicheza awe na moyo wa uvumilivu, awe na moyo wa subira, awe na moyo wa kimapenzi na wenzake. Hivi ndio inavyotakiwa. Halafu vile vile lazima michezo ikuze moyo wa uzalendo. Leo katika michezo watu wamefika hatua wanaona bora michezo kuliko uzalendo. Kwa sababu kafungwa basi yuko tayari yule alomfunga hata amue ndugu yake, wote watu wa nchi moja. Tena pengine makabila yao pia yanaelewana, ni watani baina yao, lakini kwa sababu ya michezo na hawajui na ni ujinga, basi utaona hawa hawa watu wa taifa moja, wote wazalendo, wote wako pengine wamepakana, lakini utaona wanasahau utaifa wao, wanasahau uzalendo wao, wanakuwa wako tayari mpaka kuuana. Mambo yaliyotokea Tabora yalikuwa ni mazito zaidi kuliko yaliyotokea Mara. Na hii yote ni kwa sababu gani? Watu ni wajinga katika mambo ya michezo. Kwa hivyo tunawaeleza wale watu wajinga katika mambo ya michezo. Michezo maana yake ni kukuza urafiki. Michezo maana yake ni kukuza ile pawa ya uzalendo. Maana yake kila inavyokuwa ndio unaona inavyofanywa, yanakwenda mpaka mwisho, yanakuwa yani mechi za kimataifa. Tanzania inacheza na Burundi, Tanzania inacheza na Uganda. Maana yake nini? Hawa sasa wanatakiwa hawa wa Tanzania, shabaha ni ile ile, Watanzania wote wawe kitu kimoja, wawe wote wathamini uzalendo wao. Kwa hivyo wawe pamoja katika hii michezo, na hata kama wakishindwa basi sio sababu ya kumwaga damu. Kumwaga damu katika michezo sio makusudio ya michezo. Makusudio ya michezo kuwa watu wazalendo, kuwa watu wavumilivu, ndio yanachofunza katika michezo. Sasa ikiwa haya hatukuyajua, basi matokeo yake ndio italeta hatari. Kwa hivyo tunasema ndugu zetu, tunasema wana michezo, mtambue kwamba michezo ni kitu kinachotaka kuwafunza watu wawe wamoja, wawe wazalendo, wawe wamoja, wawe marafiki, wapendane, waweze kuvumiliana. Ndio makusudio mchezo. Mchezo unamfanya mtu avumilie. Ndio maana unaona wale wanaofahamu kitu hicho, hata kama akishindwa, lakini baadaye utaona kama mpira vile, anavua jezi yake yeye, anampa yule aliyemshinda, wanabadilisha jezi kama ni kumbukumbu. Lakini huyu kashindwa, lakini anasubira na kaelewa maana ya michezo, sio vita, sio ugomvi, sio kukatana mapanga, sio kuharibu mali, sio makusudio. Kwa hivyo wanacheza, ile timu iliyoshindwa inabadilisha jezi na ile timu iliyowashinda, na wale wanabadilisha, wanakumbatiana, wanapendana. Hawa ndio wamejua makusudio ya mpira, wamejua makusudio ya michezo. Lakini wasiotambua makusudio, sasa ndio utaona wao wanafikiria eti michezo ni mahali pa kuleta vurumai, mahali pa kumwaga damu. Huu ni ushenzi, huu ni ushenzi, na wala sivyo, ni ujinga, ni ujinga. Kwa hivyo tunasema ndugu zangu, tunasema Watanzania tuelewe na tujifunze. Anayetaka kuwa mwanamichezo basi aelewe, lazima mchezo umfundishe subira, mchezo umfundishe urafiki, mchezo umfundishe amani. Moja katika nini ya michezo, watu wawe amani, wafurahike pamoja. Sio wewe unaingia kwenye michezo halafu unakwenda kwenye sehemu ya mchezo na huku umebeba mawe. Yaani kama ukishindwa basi umpige kwa mawe yule aliyokushinda, au umpige kwa chupa. Hii sio michezo. Na ndio maana tunasema, na ndio maana tunakusudia iwe hivyo. Watu wa michezo lazima kwanza wathamini sana utaifa wao, wathamini sana uzalendo wao, wathamini sana umoja wao. Usije ikawa hii michezo ndio sababu ya kuharibu utaifa wao, umoja wao na mambo mengine mazuri mazuri. Sio sababu. Hii michezo iwafanye wawe zaidi wao, iwaunganishe, iwafanye wapenda zaidi. Nilikuwa natamani baada ya mechi ile iliyochezwa hapa ya Tabora, kwa sababu Tabora ilishinda na haikushinda kiuonevu, ilishinda sawa sawa. Kwa hivyo kama Tabora wangekuwa wanajua maana ya michezo, Kama Tabora wangekuwa wanajua nini kinachotakikana katika michezo, ilikuwa wale watu wa Mara sasa kwa kuwa wameshawafunga wawazuie. Sasa jamani, leo alhamdulillah tumemaliza, wawekee kwenye viti, wawaletee soda. Pamoja na wale watu hawakufanya hivyo, wamefanya nini? Lakini wamefanya kiujinga. Lakini sasa leo imekuwa mjinga akakutana na mjinga mwenziwe. Tunaona katika baadhi ya watu wanaofanya. Yanga kafungwa, basi yule aliyemfunga, kama Yanga imefungwa, anatafuta soda, anamtafuta mwana Simba, anampa soda, anampa keki. Hii manake huyu anayefanya hivi ameuzuia moyo wake, ameuweza moyo wake kutokana na nini? Na chuki, na hasira, na bugudha, na ameelewa manake michezo ni kitu gani. Ndio maana unaona yule aliyemfunga anampa soda, anampa keki, anamkumbatia. Hii ndio michezo inavyotakiwa. Kwa hivyo nilipenda siku ile yangekuwa watu wa Tabora sasa ndio wawafundishi watu wa Mara nini michezo. Nini michezo. Watu wa Mara wamefanya vibaya, wamefanya mambo ya aibu, lakini watu wa Tabora ilikuwa sasa pale baada ya pale wawazunguke wote. Haya jamani, leteni soda, leteni kreti za soda, wape kreti za soda, wape keki, wawape hivi, halafu wawatie ndani ya gari, wawasindikize vizuri. Hapa ingekuwa Tabora imekuwa ni walimu wa mambo ya michezo kuwafundisha Mara, lakini kwa sababu hali ya Mara ndio hali ya Tabora, Tabora imefanya mbaya zaidi kuliko ilivyofanya Mara. Kwa hivyo tunasema, tunawajulisha, na lazima itakuwa vizuri kwamba ichezwe tena mechi nyingine moja, ambayo hii mechi ya kiurafiki ya kuonesha mapenzi, hata kama watu wa Tabora watakwenda Mara wakacheze, halafu wafanye vizuri, wapendane, wabadilishane majezi, na halafu wale waje huku nao vile vile wacheze, hata kama mtu akifungwa basi wapendane, wabadilishe majezi, yani ni uhusiano wa kimichezo. Kwa hivyo tunamaliza kusema kwamba michezo lazima iwe michezo ambayo ya kukuza uzalendo. Ndio makusudio ya michezo, kukuza urafiki. Ndio makusudio ya michezo, kumfanya mwanamichezo awe na afya. Sio awe na afya ya kupiga wenziwe, hapana. Hii ndio makusudio, mwanamichezo awe na afya, mwanamichezo awe na tabia nzuri. Manake mtu mwingine mwenye tabia mbaya akifungwa tu basi tayari anakuwa kama shetani, yuko tayari amchupie mwenzio, yuko tayari ampige mwenzio kisugudi, ampige ngumi, ampige. Sasa huyo hafahamu. Kwa hivyo kazi kubwa ipo kwa wale wanaofahamu. Wanaofahamu wawafundishe sasa nidhamu ya kimichezo wasiofahamu. Lakini ikiwa itakuwa manake wale wamefanya vurugu na huku akija wamefanya vurugu, jambo la kwanza litakaloondoka hapo, utaondoka ule uzalendo katika nchi yetu, itakuwa hakuna. Watu wa Morogoro hawawapendi watu wa Tanga, watu wa Tanga hawapendi watu wa Dar es Salaam, yani itakuwa ni vurugu. Lakini haja kila mwanamichezo, kila anayecheza na anayetizama ajue makusudio ni kujenga uzalendo kwa pamoja, makusudio ni kuleta umoja, makusudio ni kujenga afya zetu, makusudio ni kuondosha ule moyo wa hasira. Michezo kasi yake iondoshe yule mwanamichezo asiwe na moyo wa hasira. Makusudio kuondosha ujinga. Michezo inaondosha ujinga, na inaondosha ujinga maanake ndio kama hivyo tunavyosema, huyu kapigwa, kapigana na mwenzio kwenye ulingo, kapigwa, lakini pale pale ikimaliza wanakumbatiana. Hii hawa ndio wameelewa, lakini sio kapigwa, baada ya kukumbatiana anamfuata mfano wa kumbatiane kwa bana, tumecheza vizuri, tumemaliza hivi salama, usikumbatie bana, wacha sasa. Huyu hafahamu. Kwa hivyo tunawaeleza, tungependa ukafanyika uhusiano baina ya Mara na Tabora, wakacheza wakapendana, na hili ndio jukumu. Wale wenye kujua siku zote ndio wenye pata tabu, wale walioerevuka ndio wenye kupata tabu. Wanake wao wenyewe wakae vizuri, alafu wao iwe ni darsa ya kuwasomesha wale ambao wajinga wasiojua kitu. Lakini leo inaonyesha kwamba hata viongozi nao ni wajinga. Basi tunaomba, tunamalizia kusema kwamba makusudio ya michezo lazima yatimizwe, iende vile vile, sio kila mmoja afanye atakavyo. Sio hivyo, lazima watu wafuate. Ndio maana michezo yote ina sheria. Ina sheria. Hakuna mchezo ambao hauna sheria, hakuna mchezo ambao hakuna wa kusimamia. Lazima iwe na sheria, wawepo watu wa kusimamia, na hapa ndio inavyotakikana. Kwa hivyo tunazungumza Kwamba haya yalituhuzunisha na hatupendi tena yatokee ndani ya nchi yetu, na wafahamu wana michezo wote, michezo kazi yake kukuza uzalendo, kukuza afya, kuleta urafiki, kuleta ujamaa, kujuana. Hii ndio kazi ya michezo. Yoyote atakayekuwa hakufahamu haya akafanya mengine, huyu sio mwana michezo, huyu ni mjinga wa michezo. Kwa haya tunasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.